Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na taarifa mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya kupata habari, burudani lakini pia matukio mbalimbali. Baba Levo ni moja kati ya wasanii ambao wamejizolea umaarufu sana katika kipindi hiki, lakini pia tangu zamani. Tangu anatoka na Kama Kawa akiwa na Saa Juma Nature Kibra, Matata Kiroboto, ilikuwa ni bonge moja ya vibe, lakini pia ilikuwa ni bonge moja la msanii ambaye alikuja kubadilisha vitu vingi sana katika muziki wa Bongo Flava. Lakini hivi karibuni pia amebadilika tena kuwa msanii, lakini pia chawa wa moja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa ametangaza rasmi msimamo wake mpya kwamba yeye hata iweje hawezi naye kuwa na imani tena na BASATA, kwa sababu BASATA wamekuwa ni wanafiki, lakini pia amewaita kwamba ni wazazi ambao hawawezi kumlea mtoto akafikia kiwango anachokihitaji. So ni kama moja kati ya wasanii ambao anatangaza rasmi kujitegemea sasa, hatokuwa tayari kuwa chini ya BASATA, lakini pia anasema ni miongoni mwa watu ambao wanawaumiza sana. Sasa hii imekuwa na tafsiri nyingi sana kwamba anakoelekea Baba Levo sasa ni kwenda kupotea kabisa, kwa sababu ni kama anafuata mikumbo ya kuiga kwa nini Diamond Platnumz wamemfanyia hivi. Sasa yeye ni kama analivalia njuga jambo hilo. Kwanza kabisa Baba Levo alianza kwa kuweka ujumbe ambao aliujibu Diamond Platnumz katika ile Instagram account ya Zuchu, mara baada ya Zuchu kuposti kulalamikia zaidi namna ambavyo BASATA wamewaumiza, lakini na TCRA baada ya kufungia wimbo wao. Sasa Baba Levo akachukua hiyo caption, I mean akachukua ile comment ya Diamond Platnumz akaiweka kwake as a picture, lakini pia caption yake akaiweka kiasi kikubwa zaidi. Sasa ili ujue ni kwa nini nikasema hivi, naomba nikupitishe kwenye hizi posti ambazo ameziweka Baba Levo, then utakuja kunielewa. Kwanza alianza kwa kuweka post ambayo aliweka, I mean majibu ya comment aliyoweka Diamond Platnumz ambayo aliandika kwamba najiuliza kuna baya lolote lilifanyika kwenye hiyo scene? Mlivaa vimini? Hapana. Mlitrek ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikiss ama kunywa pombe? Hapana. Anasema simu iliita ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushoot kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishoot videos na movie, tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Halafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi ya wenyewe hii zoo, kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hiyo inatosha. Tuendelee kuwakilisha taifa lao. Leo bendera inapeperukia Ethiopia inshallah. Sasa hii ni post ya, I mean, ni comment ambayo aliweka Diamond Platnumz katika post ya Zuchu ambayo alikuwa anawalalamikia BASATA kwa kufungia video, huku akiamini yeye ni moja kati ya watu ambao walijitahidi kutafuta ubunifu katika hiyo video. So ni kama alisema wanadumaza sanaa ya Tanzania na ubunifu kwa ujumla. Baba Levo alichokiandika baada ya kuweka hiyo, akaandika caption anasema kitendo cha kufungia video ya Mtasubiri na wakati walikuwepo kwenye kuziangalia video zote kabla hazijatoka siku ile Mlimani City na hawakusema chochote, na Diamond Platnumz alitoa fursa ya maoni, ushauri, maiki ilikuwa wazi, hawakusema chochote. Leo wanafungia video ambayo imeshaenda kila kona ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Hii linanipa wasiwasi sana. Akasema ifike hatua watu wenye chuki waondolewe kwenye nafasi za kuwa viongozi kwenye tasnia yetu. Akaweka hivyo Baba Levo, lakini hakuishia hapo. Baadaye akaja akaweka post nyingine ambayo aliandika unafiki ni nini? Alafu akaijibu kwamba unafiki ni kitendo cha kualikwa kupreview video pale Mlimani City na ukaikubali, alafu ikitoka rasmi unaifungia. Akaweka alama ya kushangaa na kukasirika. Sasa hii ikaja kujibiwa na Diamond Platnumz akaandika facts. Baba Levo akasema mambo ya ajabu kabisa haya bigi. Lakini pia kukaa na comments nyingi zaidi. Baadaye Baba Levo akatamka rasmi kwamba na yeye mwenyewe kwa staili hii hana imani tena na BASATA. Ni moja kati ya watu ambao wameshatamka rasmi kwamba na yeye hana Imani na BASATA. Ikumbukwe tu kwamba Baba Levo si msanii wa WCB na wala hayuko signed under WCB, ila ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na familia hiyo, huenda kuliko hata baadhi ya wasanii wa WCB, kwa sababu iko wazi sehemu yoyote ambapo Diamond Platnumz ataenda ndani ya nchi, Baba Levo hawezi kukosekana. Yani kama yuko ni show ama ni event ya ndani ya nchi ya Tanzania, basi huwezi kumkosa Baba Levo. Labda iwe ni nje ambako mara nyingi Diamond Platnumz anasafiri na watu muhimu tu na wale watu wa msingi kulingana na shughuli husika. Labda anaweza kaondoka na managers wake kama vile Babu Tale au akaondoka na Sallam SK na staff kama hizo, lakini huwezi kumkosa Baba Levo katika events mbalimbali za Diamond Platnumz nchini Tanzania. Lakini sambamba na Baba Levo kupinga ama kukosa imani kabisa na BASATA, bado hakuishia hapo. Alienda mbali zaidi kwamba sometimes ni vema tuwe na vitu vyetu wenyewe. Akasema na ndio maana ukitaka kushindana na Nasib, akimaanisha Diamond Platnumz, ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu, utachoka mwenyewe, kwa sababu walimpa changamoto kubwa kwenye kumpambanisha kwenye media. Saizi wamenyoka wenyewe, walimfungia ama walimbania kwenye media tofauti tofauti, akaanzisha redio yake, akaanzisha TV yake. Saizi tena wanalalamika hawapi content, haendi kufanya interview kwenye vituo vyao wakati tayari walishamfungia. Sasa mnamtaka wa nini wakati yeye interview zake zote zinaishia Wasafi? Ni issue kama hiyo. Lakini anasema bora mimi najiachia zangu tu na nili ngoma zangu kwa mitandaoni, lakini zinaenda. Je, na mimi ni mlaumu Nasib au ni laumu nini? Anasema hii ni chuki binafsi, na amesisitiza sana kwamba asilimia kubwa ya watu wengi wanamchukia Diamond Platnumz. Na anasema yeye yeyote anayemchukia Diamond Platnumz basi anamchukia na yeye. Anasema wewe ukimchukia bosi wake yeye, basi hiyo chuki inaenda mpaka kwake, hawezi kukuacha hata kidogo. Na hayo ndo maamuzi kabisa ya Baba Levo kwamba na yeye hana imani tena na BASATA, wala hafuatilii mambo yanayohusiana na BASATA. Barua hii ilikuwa inajieleza wazi kabisa kwamba imetolewa na TCRA. Wao TCRA wanasema walipokea maombi kutoka Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA, wakiomba kufungiwa kwa nyimbo hiyo kwa sababu ina mkanganyiko, imeleta maswali na imeleta mpishano tofauti tofauti katika jamii. So hii ni moja kati ya issue ambazo nadhani ama naamini inaweza kuwa ni issue kubwa sana kwa upande wa WCB kwa sababu wameisemea kupita kawaida. Kama kawaida Diamond Platnumz kanyamaza kimya mpaka saizi hajaposti chochote zaidi ya kujibu comment kwa Zuhura kumwambia kwamba hii nchi ina wenyewe. So ni wazi kwamba ametamka kwamba nchi ina wenyewe, yeye sio nchi yake, kitu ambacho alikipinga vikali sana Babu Tale, na hapo watu wengi wakampongeza Babu Tale kwa hekima aliyoitumia kwamba Tanzania haina mtu, Tanzania ni yetu sote, so anatakiwa aendelee kuiwakilisha. Makosa ya watu wachache yasimfanye basi akaichukia nchi nzima, jambo ambalo si zuri wala kidogo. Naitwa David Mwaktalu, jina hilo hilo Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini kutufollow Instagram pia kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.